Barabara. Hii ni nchi yetu. This is our country. This is our country, bwana. Don't use a rule of law wrongly. Wanatumia sheria wrongly.
Nipe nikupe iliyoibuka kati ya polisi na mbunge wa Emurua Dikirr Johanna Ngeno hii leo na wakilishi wa wadi wawili kutoka kaunti ya Narok
Hatuwezi kanyaga nyinyi. But you see, we must attend the meeting.
pale walipokumbana na polisi katika eneo la Olmekenyu, Narok Kusini.
This is Kenya. Hapa ni Kenya, bwana.
Juhudi zao za kufika eneo la Masai Mau kuwahutubia walowezi wa Mau zikaambulia patupu.
Hata gari ya maziwa mnafunga. Hii ni madharau gani? Yaani ya maziwa, gari ya maziwa. Maziwa mnafunga. Hata ya maziwa mnafunga. Si mkifunga zetu tu peke yake.
Kwa muda ikawa ni mchezo wa paka na panya kati ya wanasiasa hao na polisi walioshika doria hapa, lakini maji yalipozidi unga,
I'm resisting your
mkono mrefu wa sheria ukachukua mkondo wake. Wanasiasa hao walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Narok kuandikisha taarifa. Inadaiwa Ngeno na wakilishi wa wadi wawili wa Melelo Philemon Aruasa na Olulunga Jefferson Langat walisimamishwa na polisi barabarani katika eneo la Olmekenyu, Narok Kusini, ambapo polisi walitaka kurejea nyuma lakini wakadinda na kuishia kutiwa mbaroni. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya ametaja kuwa eneo hilo ni hatari kwa usalama. Viongozi wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Narok Evelyn Aruasa wakafika katika kituo cha polisi cha Narok na kukita kambi huko, wakisisitiza kuwa waliokamatwa hawakuwa na nia kuwahutubia wananchi, bali walikuwa wakielekea katika shule ya msingi ya Kirobon kujua hali halisi ilivyo baada ya madai kuwa wanafunzi hawako shuleni. Hali ya atiati inaendelea kushuhudiwa katika ardhi ya ekari 17,000 ya msitu wa Mau, mahali ambapo zaidi ya familia 10,000 zinaishi na ambazo serikali inanuia kuzifurusha katika muda wa miezi miwili ijayo. Angela Cheror, K24, Samoja.